Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 asubuhi katika mteremko wa Iwambi uliopo kwenye mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya.
Palitokea ajali iliyosababishwa na magari mawili yaliyokuwa yanafaulisha nyanya. Magari mawili aina ya Kenta, moja lilikufa, lilikuwa linasafirisha nyanya kutokea huko nje kwenda mji wa Mbalizi. Baada ya kufa kwa lile gari wakaenda kuchukua Kenta nyingine. Kwa hiyo lile lilikuwa limekufa linateremka kuelekea mji wa Mbalizi. Hii gari ilikuwa na mafuta inatoka Mbeya kuelekea Tunduma. Ilipofika kwenye lile eneo, ilitoka gari moja ndogo IST hii ndogo ikaovertake lile lori pale mlimani. Baada ya kuovertake lile lori, lile lori lilikosa uelekeo, likaenda pembeni likakutana na zile Kenta mbili zilizokuwa zinafaulishiana nyanya. Likagonga Kenta namba T 937 BVA pamoja na T 285 DHY, lakini pia na kale ka IST ambako kalisogea kwa mbele. Kwa hiyo kukawepo na impact ya magari matatu. Liligonga na kumsababishia kifo cha mtu mmoja anaitwa Steria Sanga, Steria daughter of Sanga. Huyu ndio yule alikuwa mmiliki wa nyanya kwenye ile gari, maana alikuwa pale pale kwenye tukio. Lakini pia ikasababisha majeruhi kwa mtu anaitwa Adam pamoja na dereva wa gari namba T 937 ambaye jina lake bado halijafahamika.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameelezea namna ajali ilivyotokea.
Hii hapa ilikuwa ndio inashuka chini tarafani. Umeona? Sasa kuna lori lilikuwa limetoka huko juu, limefeli breki. Piga breki, yani piga honi nyingi. Imepiga honi nyingi kinoma. Piga honi nyingi, tuliokuwa pembeni sisi tukapisha pembeni, tunalondoka. Imekuja tu ile lori imepiga hii gari ambayo itakayofaulisha sasa. Imepiga lori hii ile gari tena, ile gari ambayo ilitaka kufaulisha ikapiga hii ya nyanya. Hii ya nyanya ikaanguka ile pale na ndio ikaenda pembeni.
Niliposikia tu mshtuko wa mlio wa gari ndio nikawa naamka nakimbia kuja kushuhudia. Kufika hapa kuja kushuhudia, nakuta kweli gari zimelala chini na watu wamelala chini. Lakini nilipouliza wakasema kisababisho ni lori ilikuwa imefeli breki.
Kamanda Matei ametoa wito kwa madereva na watu wanaosafirisha mizigo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale wanapoharibikiwa na magari barabarani.
Wito wa jeshi la polisi ni hivi: ukiharibikiwa gari kwenye eneo la mlima, toa taarifa kwa askari polisi ili wakuwekee usalama wakati aidha wa kutengeneza gari yako au kuhamisha mzigo kutoka kwenye gari moja kwenda gari nyingine. Kuacha tu kuingia barabarani ukaendelea kufanya shughuli zako barabarani wakati ile barabara ni special kwa ajili ya traffic kupitisha magari, ni hatari kwa usalama, especially kwenye eneo kama mlima Iwambi.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV saa 1.